Mara nyingi sana Mungu humtukuza mtu mmoja tu katika familia. Huyo mtu mmoja ni jukumu lake yeye kuwasaidia familia iliyopo ili iweze kuinuka. Changamoto kubwa ya mtu huyu anayeinuliwa na Bwana, unakuta kwenye familia nzima hawamuappreciate huyu mtu. Mpaka inafika kipindi huyo mtu anakuja kufariki, ndio watu wanakuja kuona, kumbe alikuwa anafanya hichi, anafanya hichi, anafanya hichi. Ndio maana kuna msemo wa Kiswahili wanasema chema hakidumu. Mara nyingi mtu akiinuliwa juu, hawa watu huwa hawapati muda wa kujiombea wenyewe. Mara nyingi wanakuwa na dili na familia zao, ila hawapati muda wa wao kujiombea. Siku moja niliamka nikawa naombea baadhi ya watu, nikawa nataka kulala. Roho Mtakatifu akaniambia kitu kimoja, akaniambia ukishamaliza kuwaombea watu jiombee na wewe mwenyewe. Changamoto kubwa ya watumishi wa Mungu, hawapati muda wa kujiombea wao wenyewe, kwa sababu wanaamini wanaombewa. Inabidi wewe unajiombea mwenyewe ndugu yangu, kwa sababu ukiamini kuna mtu anakuombea unaweza kushangaa hakuna mtu anayekuombea. Na tunajua kabisa Yusufu aliinuliwa na Mungu ili aje kuisaidia familia yake na nchi kwa ujumla. Ukimwangalia Daudi pia aliinuliwa na Mungu ili aje kuisaidia familia yake. Ukuu ambao Mungu huwa anautoa kwa ajili ya wanadamu. Siku zote Mungu hutoa ukuu, na akiutoa huo ukuu huwa anautoa mahususi kwa ajili ya mwanadamu, na huyo mwanadamu ni mimi pamoja na wewe. Nisomee kitabu cha Daniel mlango wa 5 mstari wa 18.
Kwa habari zako, e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu.
Biblia inasema, kwa habari zako e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na ufahari na utukufu. Kwa ukuu hauko tu kwa Mungu, ila pia ukuu uko kwa binadamu. Na mtu yoyote ili awe mkuu, kuna vitu viwili lazima avipitie. Aidha apitie kwa Mungu au avipitie kwa shetani. Mtu yoyote ili awe mkuu, kuna option mbili tu anatakiwa kufanya. Aidha apitie kwa Mungu au apitie kwa shetani. Na tunajua shetani huwa anakopi vitu vya nani? Vya Mungu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa ananielezea kwamba bosi wake ana utiisho sio kwa kawaida. Hata akiingia kumwelezea shida zake, utashangaa kaingia, kamsalimia, alafu katoka. Hawezi kumwelezea kile kilichoko ndani yake. Kuna siku moja wakati ninasafisha kiti chake chini, nikakutana na hirizi. Maana yake huo ukuu kautoa kwa nani? Kautoa kwa Ibilisi. Na mara nyingi wakienda kule wanaambiwa walete nyama ya simba. Mganga anafanya vitu vyake, wanakula, alafu wanarudi. Kwa huyo mtu anakuwa na utiisho. Hata akiingia tu ofisini kila mtu, nyie mnajua. Lakini pia kuna utiisho wa kimungu. Kuna mtu mmoja alikuja kunifuata ofisini, kaniambia, yaani mtumishi, nimekuja mara tatu, kila nikija na visahau vitu vyangu na kusalimia tu afu naondoka. Sasa leo nimeamua kuviandika kabisa. Kwa pia kuna utiisho wa kimungu. Na hili somo linakuhusu wewe kabisa. Unajua mara nyingi sana watu wanapookoka wanajua huku nilipo kwa Mungu kila kitu ni tambarare. Ndivyo ulivyokuwa unafikiria kwamba nikifika huku kwa Mungu kila kitu kitakuwa tambarare. Nisomee Yeremia mlango wa 44 mstari wa 15 mpaka 19.
Ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao waliwafukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathrosi, wakamjibu Yeremia wakisema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatukulisikiliza.
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulipomfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kummiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo?
Ukisoma katika hii mistari utagundua kwamba hawa watu walikuwa tayari wameanza kumtumikia Mungu wa Yeremia, Alfa na Omega. Lakini ghafla kuna kitu kikatokea. Neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatukulisikiliza. Kwa inamaanisha kwamba mwanzoni walisikiliza, lakini ikafika sehemu wakaona hapana. Nini kilichofanya wasikilize? Anasema hivi, lakini bila shaka tulitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni. Angalia, hiyo mbinguni imeandikwa kwa herufi ndogo, manake sio Mungu wetu, ni miungu yao. Na kumiminia sadaka za vinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa tukila chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini mstari wa 18, tulipoacha kufukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka ya vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulipomfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka ya vinywaji, je, tumemfanyia mikate ili kumwabudu na kumiminia miminiko waume zetu wasipokuwepo? Nisikilize kwa makini. Hawa watu kwa lugha ya sasa hivi tunasema waliokoka, wakaamua kumtumikia Mungu. Lakini baada tu ya kuokoka kuna vitu vikaanza kuzalika. Mstari wa 18, lakini tulipoacha kumfukuzia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote. Tulipokuja tu kwa Mungu wako, kitu ambacho kimetokea, tukapungukiwa na vitu vyote. Anasema pia na kuangamizwa kwa upanga, na sio tu upanga, na kwa njaa. Kuna watu walipoingia kwenye wokovu, vitu vyao vyote vikawa haviendi mrama. Ni binti alikuwa na maboyfriend wa kutosha kabla hajaingia kwenye wokovu, lakini kaingia tu kwenye wokovu akajua kwamba Mungu atanipa mume, ghafla hata usikii tena. Ni mbaba, ulikuwa unapata tena nyingi sana, mtu akaja kukuhubiria ukaokoka, lakini kinachotokea ni kwamba haupati hizo tenda tena. Nini ambacho huwa kinatokea? Andika vitu vitatu kwanza. Namba 1, kupungukiwa na vitu vyote. Manake ni nini? Kila kitu ulichokuwa nacho kinaanza kupungua. Kila kitu ulicho nacho kinaanza kupungua. Kama ni magari ulikuwa nayo 6, yanaanza kuwa 5, yanakuwa 4, yanakuwa 1, mpaka unapanda daladala. Ulikuwa na biashara nzuri, unapata mtaji labda milioni 5 au milioni 10, unaanza kupungua kidogo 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 kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, kuangamizwa kwa upanga. Maana yake Magonjwa yanaanza kukuinda. Kifua kikuu, umekaa kidogo, mara korona. Yaani magonjwa yanaanza kukuinda. Namba tatu, kuwa na njaa. Njaa maana yake ni uchumi wako. Uchumi wako umekuwa kwenye shida. Lazima uvishinde hivi vitu vitatu ndio utajua umekombolewa. Sasa mara nyingi sana shetani akikuona umeokoka huwa anavipanda hivi vitu vinne, kwa sababu anakuwa ameshindwa, kaamua kukuacha uokoke. Na natamani sana unisikilize kwa makini sana, kwa sababu wakati ninafundisha namna hii kuna nguvu za Mungu zitakuwa zinashuka kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye hivyo vitu. Okay, kabla tujafika kwenye hivyo vitu vinne, nizungumze kwanza kwa habari ya vitu viwili hivi. Kwa nini nguvu za giza huwa zinafanya hivi vitu viwili? Kitu cha kwanza ambacho wanakifanya, wanataka uidharau madhabahu uliopo. Kwenye madhabahu ya nguvu za giza wanakufahamu kwa jina lako, wanakujua kabisa. Kwa hiyo kwenye madhabahu uliopo sasa ni lazima usiwe na mazoea nayo. Kwa mfano, Wachaga watakwambia kabisa unatakiwa ulete mbuzi, ulete unga kwa ajili ya matambiko. Ukija kwenye madhabahu yetu sisi, unaanza kuichukulia kwa mazoea. Kwa mfano, kitu ambacho kwenye madhabahu kinahitajika, una uwezo kabisa wa kufanya hicho kitu, lakini ndani yako unasema mimi nitatoa tu 500, nitatoa tu 500. Wakati kwenye ile madhabahu nyingine wanakujua kabisa kwa jina lako. Kwa lazima wataanza kukupa ugumu. Na wewe sasa ukiwa kwenye hii madhabahu ya reality utakuwa unapata shida sana, mbona Mungu anisaidii? Kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, jifunze kutokufanya kitu kwa mazoea. Namba mbili, wataanza kukuambia uweze kurudi kwenye ile madhabahu ya kwanza. Ukikaa una calculate, mbona vitu vyangu huku haviendi kabisa? Kwa nini nimekuja kwenye wokovu? Maana yake kuna kitu ambacho nguvu za giza inakipanda kwenye maisha yako ili utake kurudi kwenye ile madhabahu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinne ambavyo shetani au nguvu za giza huwa inavipanda kwa mtu ambaye ni Mkristo. Namba moja, nguvu za giza huwa zinahakikisha huyu mtu hapati kitu chochote kwenye mikono yake. Hawa watu wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa fikra, wana uwezo wa kutatua baadhi ya matatizo, wana uwezo wa kuwa na maono mazuri sana. Yaani ukikaa na huyu mtu ukamsikiliza kitu anachokisema mpaka utajiuliza, imekuwaje mpaka wewe uko hapa? Wana uwezo mkubwa sana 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 wa kufikiria, wana uwezo mkubwa sana wa maono, vision, lakini kamwe hawawezi kupata mtaji. Kwa huyu mtu anakuwa akiongea tu, lakini utekelezaji unakuwa haupo. Ukikaa na mtu mpaka unajiuliza, mbona huyu yuko hivi? Kwa nini hayuko sehemu fulani? Ukimsikiliza anachokiongea, lakini kamwe shetani hataruhusu uwe na kitu kinachozalika kwenye mikono yako. Hao watu shetani amewapanda kwenye kanisa. Sikiliza, hakuzuii kuomba, hakuzuii kufunga, hakuzuii kusoma neno, lakini atahakikisha upati chochote. Nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko humu kanisani, kawa ananielezea walitangaza competition fulani, watu wanakuja na proposal zao fulani, naye akatuma hiyo proposal, ikatoka 10 bora, ikaingia 5 bora, akashinda, akawa mtu wa kwanza. Wakamuita wakamwambia, tusikilizie kwanza, Mwakani mwezi wa kwanza, mwaka huu yani, mwezi wa kwanza tutakupa shilingi milioni 5. Ananiambia akiwapigia simu, simu haipatikani. Lakini akaja kuniambia kwamba ile proposal ambao nimewatumia, kuna ndugu yangu mmoja yuko pale, kaniambia wameanza kuiendesha. Nikamwambia wewe jambo lako ni la kiroho, sio la kimwili. Jambo lako ni la kiroho. Kuna mtu toka ameokoka hakuna kitu kinaenda kabisa kabisa kabisa. Na mtu wa namna hii kiangalia madhabahu anaona hii madhabahu haimsaidii. Kwa hiyo mtu ataanza kuhama madhabahu. Anakuwa anahama madhabahu, labda ile kesho yuko KKT, kesho yuko Roman, kesho yuko wa hivyo. Nasikiliza, nguvu za giza ziko makini sana. Zinataka aende kwenye madhabahu ambayo sio halali. Akishakaa kwenye hiyo madhabahu, ndio nguvu za giza zitaanza kumpiga sasa. Ndio maana mtu wa namna hii lazima mjue namna ya kumhendo, kwa sababu anajua kabisa madhabahu hii haina jibu langu. Ndicho kitu anachokijua kichwani kwake. Ngoja nijaribu kwenye madhabahu nyingine. Akitoka kwenye madhabahu atasema ngoja nijaribu kwenye madhabahu nyingine. Akitoka kwenye madhabahu atasema ngoja nijaribu kwenye madhabahu nyingine. Kuna siku moja nilikuwa naangalia kwenye YouTube, nikawa nimemwona mwanangu mmoja kakaa mbele kabisa kwa mtumishi mmoja wa Mungu. Sidhani kama ni wa Mungu. Kakaa mbele kabisa. Lakini huyo mtumishi aliondolewa na serikali. Sio mimi nilimuondoa, ilimuondoa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kakaa mbele kabisa, nikasikitika sana. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu zinakuhamisha kutoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine, kutoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Namba mbili, huchukiwa na watu ambao watatakiwa kumsaidia. Hawa watu ni nje ya kanisa au ndani ya kanisa. Mungu anapokuwa anataka kumsaidia mtu, humtumia mtu. Hizo enzi za mana zilikuwepo Agano la Kale. Lakini sasa hivi Mungu akitaka kumsaidia mtu humtumia mtu. Na hata shetani akitaka kumfanya mtu ashindwe kufika kule anakotaka kufika, humtumia mtu. Kwa hiyo kinachotokea, wale wote ambao wanatakiwa kukupa mkono wa shirika watakuwa hawana muda na wewe. Na sio tu ndani ya kanisa, hata nje ya kanisa. Siku moja nimesoma huu mstari nikashangaa sana. Nifungulie kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Tunajua Ayubu aliingia kwenye mikono ya shetani, si ndio? Lakini Bwana akageuza uteka wake. Ona kinachotokea. Anasema hivi, hapo alipowaombea rafiki zake. Kwa kitu cha kwanza Mungu kageuza ule uteka. Manake kampa mara mbili zaidi alivyompa mwanzo. Lakini Ayubu hakujali hicho. Alichokifanya kwanza, aliombea marafiki. Maana Bwana anapokurudishia uteka, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kuwaombea divine helpers wako. Kuna watu wameugeuziwa huo uteka, wamerudishiwa mara mbili, lakini hawajakuwa na muda wa kuwaombea marafiki zao, hawajaombea divine helpers wa kwao. Maana yake wanakuwa bado kwenye ile shida waliokuwa nayo mwanzo. Nisomee mstari wa 11. Nilishangaa sana.
Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtukuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Biblia inasema hivi, ndipo wakamwendea. Kwa nini walimwendea? Kwa sababu aliwaombea, si ndio? Kwa watu hawaji kwako kwa sababu hujafanyaje?
Inawezekana kabisa Mungu kautoa uteka wako. Inawezekana kabisa hauna kifungo kwenye eneo la deliverance, uko vizuri kabisa, lakini kwa sababu hujawaombea divine helpers, na wenyewe wamekaa, na wewe umekaa, na Mungu naye kakaa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani. Kuna kipindi Ayubu alikuwa na hela sana, hao divine helper ndo wakawa naye. Alipopitia changamoto wakawa hawako pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna uzibo. Uzibo ni sawa? Eh? Ukuta. Kukawa na ukuta. Kwa hawawezi kwenda kwa Ayubu. Lakini baadaye ule ukuta ulivyoondolewa, wakawa wako tayari kwenda kwa Ayubu. Nisikilize. Biblia inasema hivi, waume kwa wake nao wote waliojuana naye hapo zamani wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia sana na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha. Hawa watu walikuwa wapi wakati Ayubu anapitia shida? Manake kulikuwa kuna ukuta, hawawezi wakakufuata. Ayubu alipitia changamoto. Ilifikia kipindi Ayubu alikuwa hawezi kwenda hata hospitali, akawa anajikuna na kijiti, anajikuna. Hawa watu walikuwa wapi? Baada ya ule ukuta kuondolewa kwa Ayubu, wanakuja, alafu tena wanakuja na vipande vya fedha. Kwa adui anaweza akapanda watu ambao wewe binafsi unajitahidi sana uwe karibu nao, lakini wao hawataki kuwa karibu na wewe. Mkiwa kanisani hivi mtaimba, mtagonga ile zambe ya moyo. Hawana shida, mnapiga zambe ya moyo, lakini ukitoka tu nje hata simu yako hapokei. Sio tu ndani ya kanisa, hata nje. Wale ambao ni divine helpers wako wanakuwa hawana muda na wewe. Kumbuka nimekwambia, ili Mungu kukubariki anahitaji watu. Kitu chochote unachokitaka hapa duniani kuna mtu anacho. Kama unataka gari, kuna mtu analo. Kitu chochote unachokihitaji hapa duniani kuna mtu anacho. Hao ndio waliozuiliwa wasikuletee hivyo vitu. Kuomba wala hakuna shida, utaomba sana. Kufunga hakuna shida, utafunga sana. Utasoma neno sana. Hata wakati mwingine utatoa prophecy za kutosha. Hivi unajua mtu ambaye anatoa prophecy anaweza akaona matatizo ndani ya watu, lakini yeye asione kwake. Hata nabii anahitaji nabii. Ndio maana kila mwaka waga naenda kwa mentor wangu, nikae naye anieleze vitu vingi ambavyo vitatokea kabla na baada, afu narudi. Kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kujiona mwenyewe ndani. Naingia namba 3. Kuna watu wanavipata vitu, lakini hivyo vitu havidumu. Nilikuwa naongea na mtoto wangu mmoja, anapewa mshahara zaidi ya milioni 10 nafikiri kwa mwezi, lakini hana hata nyumba. Baada ya kumwombea deliverance, nikamwambia hiyo haitoshi. Nikawasiliana na mama mmoja alikuwa anauza kiwanja, nikamwambia chukua hela yako nunua kiwanja. Akanunua kiwanja. Ikawa hiyo haitoshi, nikamwambia anza sasa kujenga. Akaanza kujenga. Unapata hela nyingi tu, lakini hauna maendeleo. Ukifika mwisho wa mwezi ukajiuliza, nimefanyia hela zangu nini? Utakuta hauna ulichokifanyia. Sikiliza, shetani hakuzuii kupata hela, anakuachia upate hela, ila anakufanya hizo hela zisifanye matokeo yoyote. Nisomee kitabu cha Ayubu 30:15.
Vitisho vimenigeukia, huifukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu.
Vitisho vimenigeukia, huifukuza heshima yangu kama upepo. Huyu mtu ana heshima sana, lakini ghafla tu huwa inatokea akiwa na watu ambao ni potential, heshima yake huondolewa, huanza kujiongelesha vitu ambavyo sivyo.
Hao watu potential wakiondoka, heshima inafanyaje? Hivi umewahi kujiuliza, ukiwa na watu ambao ni potential kwako, pindi unapokutana nao wanakusikiliza alafu wanaondoka, unakuja kugundua kwamba haujazungumza nao kitu chochote. Maanake hekima yako au busara yako ilipeperushwa kama upepo. Na wakati mwingine wakishaondoka tu unakumbuka, lakini kwa nini sikumwambia kitu hichi? Kwa nini kwenye shule hii sikuiongelea? Sasa ona ambapo nilishangaa sana. Biblia inasema hivi, uifukuze heshima yangu kama upepo, kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Huyu mtu anafanikiwa sana, lakini kufanikiwa kwake kumepita kama wingu. Yaani kama wingu linavyopita, kumepita kama wingu. Manake kufanikiwa kwake sio halisi. Ana uwezo leo akafanikiwa, kesho akafanikiwa, lakini wiki ijayo asifanikiwe kabisa. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kuingiza hela sana sana tu, lakini kitu atakachokifanya hakina matokeo. Na hiyo kitu inakuwa kwenye ubongo wako. Utashangaa ukiingiza hela kuna vitu vinaanza I say, nilikuwa nakula sana mboga majani, ngoja nile chips mayai. Nakula chips mayai, kwa nini sinywe na coca? Ngoja ninywe na coca. Nimeshakunywa coca, nataka ka ice cream kidogo. Hela zinatoka. Namshukuru sana dokta wangu, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kunywa coca. Na kunywa lile, unajua ile bonge, nalimaliza kwa siku moja. Nikapona katika hilo. Nikaanza kumshawishi John Sembato sasa. Maana yeye alikuwa anapenda coca, anapenda na limao. Mpaka sasa hivi Mungu akamsaidia, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unaweza kuvifanya ukiwa na hela. Lakini hela ikiisha unaanza kufikiria kwamba yani ile hela sijui kwa nini sikufanyia hichi na hichi, maana hichi ni cha maendeleo kabisa. Ngoja hii hela nyingine nitafanyia hichi, na ikija hiyo hela ufanyii tena. Inakuwa ni mwendelezo. Namba 4, wafanya watu wasiwe wakuu katika kitu ambacho Mungu kamuitia hicho. Kuna vitu huwa vinatokea, unakuta labda mtu ni daktari au ana professional kadhaa, inamfanya huyo mtu asiwe mkuu katika hilo eneo. Na ukiangalia sababu, hakuna sababu yoyote ya msingi, ila unakuta sababu ni sababu iliyoko katika ulimwengu wa roho. Ni sawa, shetani kakuweka, ameshindwa kufanya ushindwe kupata pesa, ameshindwa kuwafanya divine helpers wasikusaidie, lakini atahakikisha by any means haui mkuu katika hiyo kitu ambacho Mungu hakuitia. Hata kama umeitwa kuwa mtumishi, shetani atahakikisha kwamba haui mtu mkuu kwenye eneo lako la utumishi. Atakuwa na kufanya ufanye vitu vya kawaida tu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie kwenye Biblia, kitabu cha Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka 21.
Nami nikainua macho yangu, nikaona, na tazama, pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israel na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake.
Na vitu viwili Mungu anaachilia kwa mtu anayeokoka. Kitu cha kwanza Mungu anachokiachilia, anaachilia excellency spirit. Unaweza kufanya vitu kwa ubora. Na kitu cha pili anachokiachilia Mungu, huwa anaachilia ukuu. Mungu anatamani sana katika eneo ambalo amekuita wewe uwe the top pale. Ndicho Mungu anachokitamani. Kama Ni muhasibu basi uwe the top. Kama ni waziri basi uwe the top. Kama ni mkuu wa mkoa basi uwe the top. Sasa ukisoma katika Ezekiel mstari wa 18, Biblia inasema hivi, nami nikainua macho yangu. Manake Ezekiel alikuwa anaona rohoni. Ndio maana akasema nami nikainua macho yangu nikaona pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, ni nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa mtu aliyeinua kichwa chake. Manake hizi pembe nne ziko tu kwa ajili ya mtu akiinua kichwa chake zinamshusha. Lakini huyo mtu akiamua kulala hazina shida naye, akiamua kukaa hazina shida naye, akiamua kuinuka tu juu zinamshusha. Labda kuna watu watatu tu kwenye kampuni yao, labda kuna mtu mmoja atakuwa kwa director. Vinaenda vinaenda, ikifika kipindi yule mtu hawi director tena, kunakuwa kuna mtu mwingine kawekwa director. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na pembe nne ambazo zinahakikisha kwamba huyu mtu hawi juu by any means. Wanaweza kukuachia kufanya kitu chochote, lakini sio kwenda juu. Nisikilize wapendwa, Mungu aliyetuumba alihakikisha kwamba kama alivyo yeye na sisi pia tunaenda juu. Changamoto kubwa ambayo ipo ni kwa habari ya hizo pembe nne. Zakaria kauliza akasema hivi, some,
Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake.
nisikilize. Zakaria kauliza, nimeona kwa habari ya hizo pembe nne, ila kuna watu wengine ninaona, hawa ni kina nani? Akaambiwa kwamba hawa ni malaika wanaokuja kwa kusudi la kuzifukuza hizo pembe nne ili watu waweze kuinuka. Mimi nimekaa nikajua kabisa kuna watu waliopewa neema ya ukuu. Kuna watu ambao wamepewa neema za ukuu. Kuna watu ambao wamepewa neema za ukuu. Kuna watu ambao biashara zao zinatakiwa kwenda juu sana. Kuna watu ambao ni wanasiasa, inatakiwa siasa zao zikawe juu, sivyo kuwa kawaida. Kuna watu ni watumishi wa Mungu, ni manabii wazuri sana. Kuna watu wana huo ukuu ndani yao, wanajijua kabisa, wanajijua kabisa, mimi ni mkuu, lakini kwa nini vitu haviendi? Kwa nini vitu haviendi? Kwa nini vitu haviendi? Hichi kipindi cha favor isiyozuilika toka mwezi wa kwanza mpaka wa 12, nina uhakika kabisa kuna watu wanaenda kuwa wakuu. Kuna watu wana biashara ambazo wakijitahidi sana, ameuza 10,000, ameuza 7,000, ameuza 5,000, lakini nakwambia kuna watu ambao Mungu kawainua kwa ajili ya ukuu wao. Lazima tuziache hizi pembe. Hao malaika wanaokuja kuzifukuza hizo pembe lazima wako hapa reality. Kuna wanasiasa. Wewe nikuambie kitu kimoja ambacho kifahamu. Hata mimi kama baba yako lazima niwe proud na wewe kama mwanasiasa.
Nikisikia wafanyabiashara wakubwa wameitwa, lazima mimi mwenyewe niwe proud na wewe kwa sababu ya hiyo biashara Mungu aliweka ndani yako. Babangu wa kiroho alinitumia message, akanitumia picha, akaniambia, mwanangu, nimekuona ukiwa Ikulu na hii imenifariji sana. Kumbe ninaweza kuzaa watoto wakaenda kwenye level hiyo. Nisikilize, hata mimi mzazi wako wa kiroho, kuna namna ninatamani ili vitu vya kimungu vinavyozalika ndani yako vikawe kwa ukubwa mzuri sana. Hivi umewahi kujiuliza, kwa mfano kuna mtu mmoja ana shida labda ya daktari fulani, anakuja kuniuliza baba yake, baba, nina shida na daktari, daktari nimepita huko kote, hakuna mtu aliyenisaidia. Kuna daktari mmoja natamani anisaidie. Nikamwambia najua huyo mtu, nikampa namba yako, na yeye akashangaa kweli kwa namna Mungu alivyokuinua. Hata wafanyabiashara ndivyo ninavyotamani. Bwana Yesu asifiwe.